In 5, 4, 3, 2, mic on, mix to studio and go, Wanjiru.
A very good afternoon.
Uhuru wa vyombo vya habari kwa miaka kadhaa umekuwa swala ambalo mara si moja limeibua gumzo, si katika vyombo vya habari, si mitandaoni.
Vyombo vyenyewe vya habari utakuta kwamba vyombo kadha wa kadha vya habari katika taifa letu la Kenya vinamilikiwa na wanasiasa. Sasa labda mwanahabari pale ambaye yuko katika chombo cha habari kinachomilikiwa na mwanasiasa fulani atahitajika kuendesha utangazaji wake akizingatia hayo.
Kuna baadhi ya vyombo vya habari ambavyo vimechukua msimamo, ama wamiliki, sio hata vyombo vya habari, wamiliki wa vyombo vya habari wamechukua msimamo na mirengo ya kisiasa. So unapata wewe kama mwanahabari pale lazima utafuata kile ambacho mdosi anasema ama upoteze kazi.
Wanahabari mbalimbali wakijikuta katika hali ya sintofahamu kazini, baadhi yao katika hali inayoonekana kuwa dhuluma dhidi yao na uhuru wa wanahabari kwa ujumla.
Akachukua simu akadelete picha zote ambazo tulikuwa tukinasa vile walikuwa wanachukua hongo kutoka kwa watu wa bodaboda. Kanipiga chini, mwingine huo mwingine alikuwa na yeye akanipiga na rungu kwa kichwa nikaanguka chini.
Hii leo tukiadhimisha siku ya uhuru wa wanahabari duniani, bila shaka wanahabari wenyewe wanayo ya kusema.
I hope this time August hakuna zile media houses, TVs zitafungwa, watakuwa blackout. Ati Ministry of IT wana take that advantage.
Na habari pia wakuwe na kitu inaitwa responsible reporting, ili tukaweze siweze kutumika kuchochea, manake vyombo vya habari vina ushawishi mkubwa sana katika nchi.
Wakati taifa linapoelekea katika uchaguzi mkuu mwezi Agosti mwaka huu, ni dhahiri kwamba usalama wa wanahabari ni nyenzo muhimu ya kufanikisha shughuli zao, huku kauli mbiu mwaka huu ikihusiana na utumizi mbaya wa mtandao kama njia mojawapo inayohujumu shughuli za wanahabari. Tunapoadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, ni muhimu kutambua kwamba waandishi wa habari ni kitovu cha kupambana na mlipuko hatari wa taarifa potofu. Na tunapoelekea katika uchaguzi mkuu hapa nchini Kenya, dua ni kuwa maadili yatadumishwa. Majibu Kitsao, runinga ya K24, Nairobi.